Acheni njia, hamasa njia. Huyo ndio Mbowe.
Jambo la tatu, tunasema chama hiki kinasimama katika demokrasia, kwamba tunaamini utawala wa taifa lolote unapokuwa umetokana na idadi kubwa ya watu ni utawala wenye baraka za Mungu, kwa sababu kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Nimetoa mifano hapa. Angalieni nchi nzima leo inaongozwa na wenye viti wa mijiji na mitaa ambao hawakutokana na wananchi. Nchi inaingia kwenye mikosi. Hali kadhalika leo bunge, tuna bunge Dodoma la watu wanaotunga sheria kwa sababu kwa ajili ya Tanzania milioni 60. Asilimia 90 au 70 ya wale wabunge hawakuchaguliwa. Kwa hiyo wanaotuwakilisha bungeni sio watu tuliowatuma, na watawala wa namna hiyo wanakuwa ni watu ambao wana mikosi kwa taifa. Tunasema walichotufanyia uchaguzi wa mwaka 2020 hawakumkomoa Mbowe au Chadema, wamekomoa taifa la watu milioni 60. Tuna wawakilishi ambao hawawakilishi watu. Na maeneo mengine ukienda, wabunge wa Chama cha Mapinduzi hata kufanya mikutano ya hadhara na wananchi hawawezi, kwa sababu walizoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Sasa mwenda zake aliwabeba, leo sijui watabebwa na nani. Wapambane, warudi kwa wananchi, wafanye mikutano, tujenge sera na wao wajenge sera, tubishane kwa hoja, wananchi wafanye chaguo. Au mnasemaje washikaji? Hatutaki kuwa na wabunge wa michongo, madiwani wa michongo nchi nzima. Ni hivi, nasema kwenye mikutano mingi na naomba nirudie. Mwizi wa kuku ni mwizi ama sio mwizi? Mwizi wa fedha ni mwizi ama sio mwizi? Mwizi wa kura ni mwizi ama sio mwizi? Tuishie hapo. Mwizi. Sasa fikiria, asilimia zaidi ya 70 ya nchi yetu leo inaongozwa na watu waliopata uongozi kwa wizi wa kura. Tabia ya wizi ni tabia mbaya, na ukishazoea tabia ya udokozi utadokoa kokote. Sasa hawa walionyesha kuridhika na kukubali tabia ya wizi kwa kuingia madarakani kwa wizi, ndio hao tunakwenda kuwakabidhi nchi yetu, ndio hao tunawakabidhi rasilimali za nchi yetu. Ukisikia taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, serikalini kila wizara ina wizi, kila shirika la umma lina wizi, kila halmashauri ya wilaya ina wizi, kila idara ya serikali, kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kila mahali kuna ufujaji wa pesa. Tafiti zinasema kwenye bajeti ya Tanzania asilimia zaidi ya 30 ya bajeti ya nchi yetu ni fedha ambazo zinapotea kwenye mifuko ya viongozi wetu waliopewa dhamana ya kusimamia kodi zetu. Kwa hiyo hawa wenzetu wanakosa uhalali. Ni kweli ni wabunge, ni kweli wameapishwa, lakini wanakosa kitu ambacho Kiingereza tunasema ni legitimacy, kwa sababu wameingia kwenye nafasi za ubunge kwa kura ambazo hazikuwa halali. Na mambo mengine Mwenyezi Mungu huwa anayamaliza mwenyewe. Alituamulia shauri hili mapema ili Tanzania tukakae tena tujitafakari. Hivi tukienda hivi tutambue kuna mamlaka ya Mungu, yuko zaidi ya Mungu, yuko Mungu ambaye yuko zaidi ya kila mtawala. Kwa hiyo kila mmoja wetu wakati wote tutambue sisi binadamu ni watu dhaifu, kuna mamlaka ya juu yetu Mungu. Tunapofanya mambo ya kumchukiza Mungu, Mungu ana njia mbalimbali za kuadhibu watu wake. Hatuombeani Mungu tuende huko, lakini ndio hali halisi. Chama chetu kinaamini katika demokrasia basi, Kwamba wananchi wachague viongozi wanaowataka kwa mapenzi yao. Na askari wetu wa polisi ambao ni watu wema sana, kwa bahati mbaya sana askari wetu wa polisi ndio wamekuwa wasaidizi wakubwa wa CCM kwenye kuiba kura. Tunaomba askari wetu, hiyo dhambi msirudie tena. Msikubali kubebeshwa dhambi za wengine ambao wanatumia madaraka yao kuwalazimisha ninyi mfanye dhambi. Askari wetu kataeni. Tunatambua ninyi ni watu wa kupewa amri, lakini amri nyingine mkipewa kama sio halali, kataeni. Na niwaambie askari wetu, Chadema hii itakapoingia madarakani haitatoa askari kutoka Uganda ama Kongo. Askari watakaokuwa katika majeshi yetu ni Watanzania wenzetu kama ninyi. Kwa hiyo tunawahitaji, na sisi tunawaahidi askari wetu wote, siku Chadema yakamata serikali tutaboresha maslahi ya askari kwa sababu wanafanya kazi ngumu. Lakini leo askari wetu wengi wanadhalilika, wanaonekana wanavuta rushwa ndogo ndogo, shauri ya mishahara duni. Askari ni watu ambao wametoa maisha yao rehani kwa ajili ya taifa letu. Ni lazima taifa liweze kutunza askari wake wote. Lakini askari wetu, acheni basi wizi. Hao ndio wasaidia kuingia madarakani, wameshindwa kubadilisha nchi, wameshindwa kuwasaidia ninyi, wameshindwa kuwasaidia wananchi hawa. Msimamo wa tatu, wa nne na wa mwisho wa Chadema ni maendeleo ya watu.